Gachagua, umeanza ukabila na tumeanza kuona ukabila katika hii nchi yetu. Bwana Gachagua, hii ukabila yako tumechoka nayo. Kama ulitolewa kwa serikali, toka tafadhali na uende hivyo vile umeenda. Hatutaki ukabila hii nchi. Na 2027 hatutaki vita. Tafadhali Mr. Gachagua, hatutaki vita kwa hii Kenya. Hawa vijana ulituma huko Roysambu. Hawa vijana ulituma Roysambu, tafadhali. Acha kutuma vijana waende wavuruge. Gachagua, wewe na watu wako tafadhali. Hatutaki mambo ya vita katika hii nchi. Na tunaambia Mr. William Ruto, vijana hawana kazi, watu wamechoka, na wewe kazi yako ni kwenda kutoa mapesa kwa makanisa. Tunaambia hizi makanisa hii, next time ukienda kanisa ingine, tunaambia hao wafuasi watu wasiende na masadaka kwa makanisa, kila mtu aende bila sadaka. Juu Ruto amebebea watu masadaka. Vijana hawana kazi na wewe unatembea na mapesa. Vijana hawana chakula, wewe unatembea na mapesa. Tafadhali, na hao watu wa ODM walichaguliwa, hao akina Opiyo Wandayi, akina sijui Junet Mohamed, tunawaambia kwanza wafanyie watu kazi, wafanyie watu kazi tafadhali.
Bwana unaimba bwana, unaimba bwana. Unaimba bwana.
Tumechoka, tumechoka na hii uchumi. Uchumi inatumiza. Raila Amolo Odinga, umeingia hapo ndani utengeneze. Tafadhali tengeneza. Usiende hapo uanze kuvuruga kupanga panga watu. Tafadhali ingia hapo ufanye kazi.
Shika chupa ya maji bro.
Asanteni.
Sawa.
Amen.
Sija save.
Asanteni sana wanabunge.
Sija save, sija save.
Asante sana kwa kunipea fursa hii. Mimi kitu nasema ya kwanza, hii muungano ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga iko sawa 100%.
100. Thank you.
100%.
Well supported.
100%.
Sema kwa Kiswahili 100%.
Kitu cha kwanza, hii kitu ya ukabila watu wanaongea.
Sema kwa Kiswahili 100%.
Hii kitu ya ukabila mtu anasema ati oh, yeye ni mtu wa mlima, oh, yeye ni mtu wa wapi? Kwanza wacha niongee na hawa majenzi wanatumwa na watu. Hawa majenzi, hawa watoto wadogo wadogo wanalelewa na mama, wanatumwa na watu.
Generation ya mwisho.
Mtu ameoa, mtu ako na familia, haezi kuja huku kwa uwanja ati oh, ana interrupt church church session huko.
Mwenye anajua kutafuta. Ni wajinga. Haiwezi.
Hiyo ni makosa sana.
Kubwa.
Kama we ni Gen Z, kaa kwenu.
Hata wajui Gen Z ni fully ni nini, wanajua tu Gen Z.
Wazazi, wacha niwaonye leo, wacha niwaambie mzazi, mtoto wako akipotea usilaumu serikali. Hii ni uchokozi wanaleta kwa serikali.
Si ndio?
Una interrupt church for no reason.
Leteni mic.
Hakuna church ya serikali, hakuna church ya mtu binafsi. A church is a church. A church is for all people. A church is for us. We go there to preach, to please God. Hakuna church ya mtu na hakuna church ya serikali. Sasa kama unajua Ruto aligrab church, kwani hiyo kambi ya jeshi ni ya serikali? Church ni ya serikali, hata watu wa serikali ama wewe ni kawaida, mtu wa kawaida unaenda huko church. Wacheni mchezo bwana. Wacheni mchezo kusumbua serikali, acheni. Wache serikali afanye kazi yake. Wakenya wakuwe sawa, nchi endelee sawa sawa. Asanteni sana.
Unataka hivi?
Musando, take time.
Asanteni sana kwa majina, naitwa Msando, mbunge wa Kisumu Central.
Eh?
Nataka kusema hivi, President Uhuru Kenyatta aliita Wakorino hapa kwa State House alipokuwa president, akawapatia 120 million.
Waambie.
President Uhuru Kenyatta aliita wakuu wa PCEA akiwa president hapa State House akawapatia 100 million.
Ndio hiyo.
President William Ruto amepeleka 20 million, only 20 million Winners Chapel.
Only. Only very, very petty money.
Kwa international law, kama umesoma international law, una nyamaza.
Endelea, endelea.
Kwa international law, the definition of a terrorist is an organization enye haina address, haina leadership, haina mahali popote penye wanapatikana, lakini wana perform terrorist, wanaua watu. Leo tunaona vijana wenye wameorganiziwa wanaenda hapa Winners Chapel, wanaenda kuvuruga kanisa ati President William Ruto amepeleka huko 20 million. That is so wrong. Gen Z, each government wanapatiana kazi kwa vijana. Mimi ni kijana, nasukuma hii serikali ya William Ruto na Raila Odinga iandikize vijana kazi. Vijana wenye wamesoma shule waandikwe kazi, vijana wenye wamehitimu na hawana certificate wapatiwe tenders. Na Gen Z hamtatuvuruga programu yetu yenye tumeanza ya kusukuma vijana wapate kazi. Nyinyi mnaenda Munaenda backdoor, munaenda kuvuruga watu. Hatutakubali. Hii serikali ya William Ruto na Raila Amolo Odinga lazima itaperform hii miaka 2 yenye imebaki.
Thank you very important.
Hii miaka 2 yenye imebaki lazima Raila ata mobilize resources from international organizations na aleta na vijana wapate kazi. Mimi kama kijana naongea, lakini mimi niko na kazi na vijana wenye hawana kazi wako wengi kutuliko.
Tuwacheka kitu.
Tunataka vijana waajiriwe.
Thank you very important.
Siende wa apply.
Na vijana
Siende wa apply.
tuwe na subra. Sisi kama vijana tuko hapa kama vijana na we have one voice and we are organizing this thing. Mjukuu wa bunduki hapa naweza waambia.
As one nation.
We are organizing this thing. If serikali haita deliver kuokoa vijana, tutawafukuza
Nyumbani. Express.
Miau nyau.
asubuhi. Lakini wakisaidia hawa vijana wapate unga, hatutabishana na serikali.
Bas, hatuna kazi.
Tibim.
Tunaelewaneni?
Unga itakuwa 40 bob.
Thank you very